Kwa hamu kubwa sana. Kwa asilimia kubwa wananchi wetu wamekuwa wakiaminishwa kwamba wanasiasa wengi sana ni waongo, na wanasiasa ikifika kipindi cha uchaguzi, wakati wanakuja kuomba kura, huwa wanakuja mikono ikiwa nyuma na lugha nzuri sana kuomba nafasi, lakini wakichaguliwa wamekuwa hawarudi kwa wananchi wao, na hivyo imejengeka kwamba wanasiasa wengi sana ni waongo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nasimama hapa miaka 5 iliyopita wakati wa uchaguzi mkuu nilipangiwa kata ya Nala na mkutano haukuwa hapa, mkutano ulikuwa kule chini. Lakini hawa wananchi hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu nchi hii ipate uhuru hakuna kiongozi yoyote ambaye alikuwa amewahi kufika eneo hili la Chiwondo. Hakuna kiongozi yoyote. Wakawamwambia diwani kwamba kila siku mikutano ya kampeni inafanyikia Segu, sisi kazi yetu ni kupiga kura tu, lini na sisi tutaona hao viongozi? Wakasema leo hatuji Segu, mkutano ufanyikie hapa, na wananchi wakajaa hapa na mkutano haukufanyika Segu. Mimi ikabidi nije hapa chini ya mbuyu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Nikiwa hapa chini ya mbuyu nikazungumza nao, nikawaomba kura. Yuko mchungaji mmoja, sio kama leo yupo hapa. Mchungaji yule pale, naomba usimame. Mchungaji yule alishika maiki, ni mzungumzaji mzuri sana.
Makofi mengi kwa mchungaji wetu.
Alishika maiki akaniambia, ninapokuangalia wewe umri wako ni mdogo sana, kama na wewe ukiongea uongo Mwenyezi Mungu akuhukumu. Akaniambia watoto wa Chiwondo wameacha kusoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, watoto hapo waliacha kusoma. Waliacha kusoma kwa sababu walikuwa wanatembea kilomita 19 kasoro kwenda mpaka Chihoni. Mtoto wa miaka 5 kutembea katikati la pori kwenda na kurudi, aende akasome arudi na kesho tena amke kwenda, ilikuwa ni mtihani mkubwa sana. Wazazi walilazimika kuwaongoza watoto wao wadogo. Wazazi hawa wana shughuli za kiuchumi, kwa ili familia iweze kuishi, maana yake mzazi anatakiwa aache kumpeleka shule mtoto afanye shughuli zingine, vinginevyo iwe kazi yake ni asubuhi kumpeleka mtoto, kumsubiri na kumrudisha. Kwa hiyo wengi walikata tamaa, watoto wakaacha kusoma. Kwa hiyo wakaniambia pale chini ya mbuyu kwamba sisi tuna shida ya shule, fanya mengine yote, tuna shida ya shule. Ukichaguliwa kuwa mbunge, tunakuomba utusaidie kutujengea shule, lakini angalizo, tunajua kiukweli kabisa hautarudi, tumezoea ninyi wanasiasa. Ndio maneno ambayo mchungaji aliniambia kwamba tunajua hautarudi, sisi tutapiga kura, lakini Mwenyezi Mungu atakuona. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupigiwa kura tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2015, mwezi wa 11 wiki tatu baadaye nikarudi, na mheshimiwa mgeni rasmi, sikufanya maigizo. Nilirudi nikachimba nao msingi katika hatua ya awali. Wananchi wote ni mashahidi. Tulichimba wote msingi, tukakusanya mchanga na kokoto na kazi ya ujenzi ikaanza. Nikatoa vifaa vyote vya kuanzia, lakini vile vile wananchi wakaniunga mkono sana na kipekee kabisa. Kama yule fundi aliyejenga hapa yupo, naomba asimame kama fundi yupo, lakini kama hayupo naomba mumpelekee salamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii nilikuwa najenga mwenyewe madarasa haya, na mimi sina kipato kikubwa, lakini fundi huyu alinivumilia sana. Kuna wakati nilikuwa napitisha miezi mitatu sijamlipa, lakini alikuwa ananivumilia. Amejenga mpaka hatua hiyo, huku nikimlipa kwa awamu na fedha ambayo sijui kama ilikidhi mahitaji yake, lakini kwa sababu na yeye alikuwa na upendo, alijenga shule hii kwa moyo thabiti na bila manunguniko mpaka hatua ambayo tumefikia. Popote alipo, mpelekeni salamu zangu na Mungu ambariki sana fundi huyo.
Amina. Mpigeni makofi fundi wetu. Pigeni makofi mbunge wetu. Bado makofi hayatoshi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi hawa waliniomba wenyewe kabisa, walisema tunamtaka Seleman Jafo. Na mheshimiwa, nikwambie tu, unaweza ukahisi kwamba haufahamiki sana, lakini katika mawaziri ambao mnafahamika sana, wananchi hawa kwa kauli yao waliniambia wangependa mgeni rasmi aje yule ambaye wanamuonaga sana kwenye TV, anakwenda kwenye mashule, anakwenda kwenye zahanati. Na mimi baada ya kupata ombi hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu tulianza pamoja, tumekuwa tukiishi katika urafiki sana, nilitumia njia ya kirafiki nikakuomba, lakini nikakwambia naomba taratibu za serikali zifuate. Uliniambia ujumbe wako wa simu unatosha kuwa barua ya kuniomba kuja kuwa mgeni rasmi. Changu cha kwanza kabisa kikubwa ilikuwa ni swala la elimu. Naamini katika elimu. Elimu ndio mkombozi wa kweli wa wananchi wetu. Tukiwekeza kwenye elimu, tunawasaidia wananchi wetu kufikia matarajio yao, hasa hasa watoto hawa ambao pia ndoto zao lazima zifikiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara zote katika mipango yangu nilisema nikipata nafasi ya kuwa mbunge nitaipa kipaumbele sekta ya elimu, na leo nasimama hapa kwenye sekta ya elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati naingia kuwa mbunge tulikuta kuna upungufu wa madawati takriban 9517. Leo chini ya usimamizi wa mstahiki meya na mkurugenzi Kunambi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetatua changamoto hii kwa kiwango kikubwa sana. Zaidi ya madawati 20,000 yametengenezwa na zaidi ya madawati 20,000 mengine yamekarabatiwa, kiasi kwamba tuna idadi ndogo sana yenye changamoto ya madawati. Na hii pia inatokana kwa sababu mwamko wa wanafunzi hivi sasa umekuwa ni mkubwa, wazazi wanapeleka sana watoto kwa sababu ya elimu bure. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa kila mara idadi inaongezeka. Lakini kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kwa miaka minne hii, Mheshimiwa, sisi ni kati ya majiji machache Tanzania ambao tumefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya elimu. Nawashukuru sana wenzangu ambao tunasaidiana katika eneo hili.
Makofi mengi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi katika nafasi yangu ya ubunge niliamua kuendelea kufanya uwekezaji mkubwa. Moja, mkakati wangu wa kwanza kabisa ulikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu ya nishati ya umeme kwenye shule zote za jimbo la Dodoma mjini. Lengo langu ni kwamba ifikapo mwaka 2021 kila shule ya Dodoma mjini, kila shule iwe ina kompyuta ya kuweza kusaidia shughuli mbalimbali na pia katika sehemu pia kufundishia wanafunzi.
Kwa mahitaji ya nguo nzuri na za kisasa kutoka Uingereza na Uturuki, basi suluhisho lako ni Emmanuel's Elegant Wear. Sisi ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume aina zote. Kwa upande wa wanaume tuna suti kali, mashati original na viatu vya kijanja. Na kwa upande wa wanawake tuna suti kali, magauni, pochi na viatu vya aina zote kwa mwonekano wa kitofauti. Usisite kututembelea ofisini kwetu. Duka lipo Mikocheni kwa Warioba, Kida Plaza, na maduka yetu mengine yaliyopo Samora na Mkwepu karibu na TRA na Samora NHC House. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 255 222 132 581 au 255 222 111 040. Emmanuel's Elegant Wear. Dress well for less.